Kaka Njenga, baada ya hapo nitaomba uivae pia Tusua Maisha. Unawapa sapoti wale washindi wa draw 12 zilizofanyika ndani ya miezi mitatu. Vaa t-shirt yako ikiwezekana hapo hapo Kaka Njenga, iko nzuri zaidi. Vaa. Unawasapoti. Bado t-shirt zipo, kuponi ndio hizi za papo kwa papo. Tulifika Mbezi leo. Bwana akatoka Mbezi kaifuata Global Publishers. Sijui naye yumo kwenye yes, original. Asante. Jimmy Harubu unachukulia dinner set kuleta hapa. Hamis Mohamed kutoka Kinondoni. Dinner set hii inakuwa ni zawadi yako. Hamisi, subiri kidogo. Subiri kidogo. Wakati Global Publishers wanapata picha. Bholen Kilimba, angalia magazeti ya kesho. Ijumaa ya kesho magazeti.
Najisikia faraja sana. No, nawapongeza sana kwa tamasha zenu mnazofanya. Naahidi kuwa nitaendelea kusoma magazeti ya Global Publishers. Asante sana.
Amsha, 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 amsha. Amsha nasi. Kama vile haamini. Kama haamini. Kutoka Mbagala hiyo. Zuia kidogo. Zuia kidogo. Mara tu mshindi huyu Halima Jabir alipotangaza mshindi wa pikipiki katika draw ya mwisho, draw ya 12. Kinachofurahisha zaidi amekuja na wazazi wake. Na tupige makofi na vigelegele kwanza. Mkono wako shika bega la binti yako. Mama njoo kwa huko. Na walinzi wanao, mama njoo hapa. Na wewe mkono wako peleka pale pale alipo baba. Huku mnaangalia binti yenu. Walinzi mmoja sogea hapa, mmoja sogea kule kwa mzee. Wewe nenda kule, mpate picha pamoja. Mmepata pikipiki nzuri kabisa, pikipiki.
Na watu kipindi hicho wanatangaza mshindi, waliokuwa wanaangalia walisikia nini kilitokea. Siwezi kuongea sana.
Wewe mwenyewe ulifuatilia Global TV moja kwa moja ama ulipigiwa simu na majirani na marafiki zako kukwambia Halima, tumesikia umetangazwa wewe ni mshindi wa pikipiki? Kipi ambacho kilikupa taarifa za awali?
Wenyewe walimpigia simu. Wenyewe walimpigia simu kwa mara ya kwanza.
Na wazazi, baba na mama, ulipoambia nimeshinda pikipiki katika draw ya Tusua Maisha, wazazi walilipokeaje hili?
Walifurahi sana.
Mama Halima, mwanao ameshinda pikipiki. Alipokupa taarifa, mama nimeshinda pikipiki, ulilipokeaje hili kwa binti yako?
Yaani kwa kweli nilifurahi. Nadhani huyo aliyokatangaza huyo kelele zangu alizisikia.
Wakati inapigwa simu ulikuwa uko karibu na binti yako?
Wakati napigwa simu nilikuwa karibu na binti yangu.
Baba naye alikuwa wakati huo?
Baba yeye alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kazini.
Mlimpigia simu akiwa kazini ama mlimsubiri baba arudi?
Tulimpigia simu akiwa kazini.
Alisemaje?
Na yeye alifurahi.
Mzazi wa Halima.
Kwa hiyo mwanangu kupata pikipiki hii, nashukuru magazeti yaendelee kuchapishwa. Na mimi nimeanza kununua magazeti kuanzia 2008, gazeti la Uwazi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.